Mtazamaji, asubuhi ya leo na mapema, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Magu Bwana Salum Kalli amekutana na wavuvi na wawekezaji katika mwalo huu hasa katika kata ya Shinembo hapa, na zaidi ya wananchi 6 wamenufaika kupitia fedha za serikali ya awamu ya 6.
Kwa hiyo ndugu zangu, kuja kwa kivuko hapa ni fursa, muelewe, katika taifa letu. Haikuwahi kutokea. Kuna vijana watafanya kazi kwenye kivuko, wataajiriwa hapa. Kuna vijana watakuwa kwenye ulinzi tu. Kuna vijana watabeba mizigo hapa, wa kutoa kwenye meli kuingiza kwenye meli. Kuna vijana hapa wataanzisha migahawa, watakuwa wanauzia watu vyakula, kina mama watajipanga hapa. Yaani nyinyi hamtakuwa na wasiwasi wa kusafirisha samaki kwenda mbali. Ukivua unatega wavuvi, wanunuzi wako hapa hapa. Na si ajabu hapo mbeleni watu wakaamua kutengeneza kiwanda cha samaki hapa hapa, kwa sababu tumepata neema. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, achaneni na uvuvi haramu, achaneni na kukimbizana na maafisa uvuvi. Sasa ni wataarifu kwamba kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, amezileta fedha, ameridhia wafuatao. Sasa fedha imepatikana, imeshatengwa. Bila shaka wiki ijayo mnaenda kuramba hivyo vifaa vya uvuvi. Hampewi hela, mnapewa vifaa vya uvuvi. Walioomba kwa ajili ya nyavu, nyavu zinaletwa. Walioomba kwa ajili ya mitumbwi, mitumbwi inaletwa. Walioomba kwa ajili ya injini, injini zinaletwa kwa ajili ya nyie. Na hao nawataja mbele yenu ili mjue. Yuko mtu anaitwa Paulo Lucas, yuko hapa. Paulo Lucas, mwambieni yale maombi yake, sasa vifaa vimepatikana, anakuja kukopeshwa vifaa. Hawa watu sita kuanzia sasa vifaa vyao vimekuja kadiri walivyoomba kwa ajili ya kuja kufanyia kazi. Sasa kwa wale ambao na wao bado wanashangaa shangaa, wakati wa mkao wa kula ndio huu. Mtaona vifaa vikija vitaingia kwenye maji kufanya kazi nzuri ya uvuvi halali uliotulia usio na shaka. Hii ndio serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa anakwenda kuzungumza na moja kati ya wakazi wa mwalo huu wa Maneto, kata ya Shinembo, ambaye atakwenda kutueleza namna walivyopokea maelekezo haya kutoka kwa serikali. Hebu tuambie, mnazungumziaje mikakati iliyopo kwa ajili ya eneo hili kama alivyobainisha mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kalli?
Mkuu wa wilaya ametuelimisha kwa kina na tumeelewa, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunasikia kipindi cha nyuma.
Toa mkono, anakushikia.
Kipindi cha nyuma mwalo wetu ndio huu, na yeye anajua kwamba sisi ni wajasiriamali wa siku zote, na wamezidi kutuelimisha na kutupa mwanga zaidi, na tumemuelewa kwa yale yote aliyoyaongea.
Mimi naitwa Mariamu Mageme Shilingi, ni mkaaji wa Maneto. Tunashukuru kabisa kwa kutuletea Rais Samia Suluhu kutuletea kivuko, na sisi wanawake ili tuweze tupate fursa za kupata maisha, tupate na maendeleo. Tunashukuru kabisa. Kisha kileta kivuko hapa, na sisi tutanufaika kwa manufaa tofauti tofauti. Tukiwa tunapata fedha tunanufaisha hata wilaya yetu kwa mapato.
Kiukweli kwa tetezi zilizokuwepo mwanzoni zilikuwa zinasikitisha, kwa sababu maneno yalikuwa yamesambaa kwamba mwalo unahamishwa unarudishwa Bugabu, ambao sio Bugabu ni Busurwa. Lakini kulingana na taratibu za mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na kamati yake ya ulinzi kushirikiana na mkuu wa wilaya, mwangaza kwa kila mwananchi ameupata. Ni kwamba kumbe ni mkakati wa muda mrefu ambao bado haujafikiwa mwafaka. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila mwananchi ambaye ameelekezwa, ameambiwa, akajifunza, akaelewa kwamba kumbe si kila ukisikia neno basi liko vile. Kumbe ni tetezi ambazo zilikuwa mitaani ambazo hazijafikiwa maamuzi.
Kutoka katika mwalo huu ulioko katika kata ya Shinembo, naitwa Sebastian Salum kutoka Smile Media.